Bismillahi rahmani rahim. Leo pia ndugu zangu tutaonyeshana namna nyingine ya kujisafisha kutokamana na hasad na nuhsi, sema nuksi. Kuna njia ile tulionyesha, lakini tutaonyesha njia nyingine ambayo kwamba pia ni nzuri sana, ni mujarrab. Na namna yenyewe ni kama hivyo nitakavyofanya mimi. Utaanza kuosha mikono kama hivi namna hii. Utaosha mikono hii mara tatu kama vile tulivyoeleza, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu namna hii. Kisha baada ya hapo utasukutua namna hii. Kisha baada ya hapo utaosha uso namna hii. Uso pia utaosha mara tatu. Ukishaosha uso mara tatu, utaosha hii hapa, hii kiwiko hiki utaosha mara tatu, kisha utaosha na hii kiwiko ya upande huu pia utaosha mara tatu. Ukishamaliza sasa hapa utaosha hapa hii goti, hii goti utaosha mara tatu, lakini utaosha maji yaingie huku. Ukimaliza goti upande wa kulia pia utaosha goti ya upande wa kushoto pia utaosha mara tatu. Ukimaliza hapo utaosha hii mara tatu pia ya upande wa kulia. Ukimaliza hii utaosha hii ya upande wa kushoto pia mara tatu. Maji yote unakuwa unaoshea hapa. Kisha baada ya hapo ukimaliza sasa unachukua nguo ambayo kwamba yani ambayo umeivaa, ambayo kwamba ushaivaa tayari, umevaa imevana na mwili wako, sio nguo ambayo kwamba umevaa juu kama hii kanzu, nguo ambayo kwamba tayari ushaivaa imeshikana na mwili wako. Mfano mathalan suruali kama hii ambayo kwamba wewe ushaivaa. Sasa hii utachukua upande huu unaosha hivi, unaiosha alafu unaikamulia hapa hivi. Sasa hapa haya maji tayari yashakamilika. Sasa ikiwa imekamilika, huyo mtu sasa anataka kuoshwa hasad, unaoshwa na maji haya haya, unasimama kama hivi. Mtu mwingine anakuja kukumwagia kwa nyuma, anasimama kwa nyuma yako. Mathalan tufanye maji haya, si ndo haya hapa, ndo yapo, yani hii basin tufanye ndo hii jagi. Mtu mwingine anakuja anasimama kwa nyuma yako, anakuosha kwa kichogoni, upande wa kichogoni pap mara moja, lakini anakumwagia maji pap hivi mara moja, pap, anakumwagia kuanzia kichogoni kisha na kuendelea mwili yote hivi, lakini mara moja pap. Kimaliza sasa wewe hii kichombo anasema ukimaliza hii si ndo basin mathalan hivi, hii ndo maji ushamosha pap, imalizika mwili mzima. Hii basin anasema unaifunika kwa nyuma. Wengine wanauliza sasa, ukishaifunika ikae muda gani? Ukishaifunika tu baada ya muda kidogo unaifunua basi unaitoa. Baada ya hapo sasa, au njia nyingine pia hapa hapa katika njia hii, haya maji kabla uje uyatumie hivi katika namna hii, unaichukua unasomea kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas mpaka mwisho, unaisomea mara 70. Unaisomea mara ngapi? Unaisomea mara 70 hivi hapa hivi. Ukimaliza unaichufia, unafanya. Ukimaliza hapa sasa, haya maji ndio unakuja kutumia kuoshea viungo vyako kama hii namna niliyomaliza, kisha unafanya nini? Kisha unaosha. Hii pia ni njia ambayo kama ni mujarrab sana. Ukimaliza sasa hapo Unaweza ukaenda ukafanyiwa ruqya, ukachukua na mafuta mathalan mafuta ya zaitun, zait zaitun ambapo kwamba labda imechanganywa na habat sauda na mfano wake, una habat kisha unasomea ruqya sharia unajipaka, basi biidhnillahi taala utakuwa umesafika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.